Iko tu sawa.
Ningekuwa na raha gani sasa? Niko ng'ombe nusu, mtu nusu.
Tulikuwa na mali, gari nini,
Mali gani yenye ulifunga ukafunga gari ukafunga kila kitu?
kama ni gari ungeendesha namna gani na miguu ya ng'ombe?
Nakwambia si ndio maana hiyo sasa niliona hakuna haja, wacha niuze nikulipe. Si nimekwambia kila mtu aende njia yake.
Unajua pato niko na nguvu ya kufanya chochote, so sijaribu kuongea mbaya.
Mambo vipi? Rada ni gani? Johncena Silver, na kawaida yetu ni kama kawaida. Nawapenda sana najua, na nyinyi pia najua mnanipenda. Mnanipenda kweli kweli, ndio maana mnanitusi. Kama si mapenzi ya dhati na 40 na 50, hamungekuwa mnanitusi. Mimi niko sawa. Bora Mungu wangu ananipenda na nyinyi mnanipenda pia. Najua mnanipenda tu, ni hasira zenu tu. Unajua hasira hasara. Mkinitusi nisipowaletea content, si mtakasirika? Mtu yangu, subscribe kwanza hapo. Najua kuna wengine wananipenda kweli kweli ya ukweli, na mlinituma nianze nifanye ile mchango, tukafanya mchango mtu yangu, mkaanza kunitusi. Ni sawa tu, Mungu anaona, lakini nawapenda tu. Tena simu niongezee kutusi kidogo. Na nimemiss kweli, nimemiss. Well, continue subscribing, na kawaida yetu ni kama kawaida. Madam Rose hana mguu ya ng'ombe. Madam Rose atuambie alifanya nini, miguu ya ng'ombe imetoka. Na niko na kijana mbadi hapa kando yangu. Brother ke Mike, bro wake Mike ndio huyu hapa, Tony Star, Tony the Bazoo.
Mike. Tony the Bazoo.
Sasa kijana ndio huyu.
Tumekuja na Madam Rose, nimemwona. Ameniambia Johncena ako hapa tukuje tuongee kidogo. Ameniambia sasa anasikia poa sana. Ana furaha.
Na Madam Rose pia anafaa kushukuru vile alitolewa miguu ukamletea client wa gari. Yule mwenye alinunua ile gari ni juu naona bado hani utaki huku kutaka gari iende mbali.
Nishamta. Sikutaka iende mbali. Nikamtafutia customer, akachukua.
Akaenda nayo. Akalipa madeni. Madam Rose, gari imeenda kwa shilingi ngapi?
300,000.
Imeenda 300. Kutoka ziko 650.
Sasa ningefanya nini? Najua nilikosa hata waisi.
Jamaa.
Ilikuwa kimemramba.
Three. Kilikuramba kwa, lakini Tony pia amekusaidia kuleta customers, ndio?
Amenisaidia sana.
Mimi makastoma wangu walikuwa
Juu sasa unajua mi singetoka kutafuta customer. Na watu wangeniona tu wanatoroka na hizo miguu nilikuwa nazo. Sasa ilibidi nitumie Tony atafute customer anunue, nione vile nitalipa hizo madeni.
Na sasa hii kwa hivyo miguu iko sawa kabisa.
Sasa hii miguu yangu iko sawa.
Hebu niangalie ni Akimbie kimbie kidogo.
Iko chonjo. Hey.
Masikwembe iko sawa, masikwembe iko sawa.
Iko chonjo kabisa.
Ako sawa.
Huko kwetu Western
Hey, nafurahia, wacha nikwambie.
tunasemanga masikwembe hii.
Hii ni masikwembe. Iko chonjo hii. Hii iko sawa.
Unashukuru nani? Mungu. Mungu kwanza, Mungu.
Nakwambia huyu Maulana ndio nashukuru.
Madam Rose Ministry.
Nakwambia chenye nimejionea ni Mungu tu.
Kwa hivyo
Nasema ni asante juu nimelipalipa hizo madeni, niliuza kila kitu, hizo madeni nikalipa. Haki kwanza wewe John Junior, nakushukuru sana juu umenifaitia mpaka mwisho. Mungu akubariki tu kwa yale yote umenifanyia. Nasema ni asante kwa ile kazi umefanya.
Toroka na huko inapiga kelele hapo. Nenda na mbali.
Sema ni asante sana kwa ile kazi umefanya.
Simu.
Umesimama na mimi vile nilikuita kutoka mwanzo mpaka saa hii. Naona saa hii niko sawa.
Naona mimi chenye Mungu aliniumba nayo, sinanga chuki, niko na roho safi ya kusaidia.
Uko na roho safi kabisa ya kusaidia. Haki Mungu akusaidie. Mungu akusaidie kabisa.
Unajua wenye wananijua, wenye wako karibu na mimi ndio wanajua.
Ya.
Si ndio?
Yaani mwenye kwanza umefanyia kitu kama mimi. Huyo tu ndiye anakujua. Kama mimi nasema ni asante. Haki umesimama na mimi tangu nianze hii shughuli mpaka saa hii unaona. Hata kama nimepaki bila kitu, nashukuru tu niko sawa.
Na ukuwe tu sawa.
Niko mzima, miguu yangu imerudi, nimelipa hizo madeni, wacha tu nitaaso kivingine tena nipate pesa.
Hakuna mtu anakusumbua sasa.
Nishikie hivi kidogo. Nataka ni hii si maji ya kawaida. Hii ni maji ya Pastor Ezekiel.
Ulienda kwa Pastor Ezekiel?
Nilienda akaniombea. Nilikuwa nimekosea Mungu kwenda kwa mganga.
Kuna siku nimeenda kwa mganga.
Ulienda huko kutupu sasa.
Nikaenda kusafishwa dhambi. Mungu anisamee.
Amen.
Sasa hii maji nilikuwa nikuwekee na ukuwe na imani.
Nakuambia.
Hautarogwa siku wakati mwingine.
Amen.
Unaweza omba pia nikienda kumwaga sawa? Moyo moyo.
Asante Mungu kwa hii maji inapoenda kumwagwa kwa miguu yangu ama mahali itawekwa, naomba tu ifanye kazi katika jina la Yesu. Amen. Hey!
Miguu.
Oh, thank you.
Iko na nguvu hii. Hata wewe una dhambi, ungekuwa una dhambi uko sawa.
Usirogwe.
Oh, asante.
Nataka ukunywe funiko moja tu.
Ati nikunywe.
Kidogo tu.
Kidogo tu, kunywa funiko moja.
Sema amen.
Amen. Thank you, Jesus.
Acha mimi naamini kunywa useme ni sumu.
Sikuwa sumu.
Na mimi pia.
Juu unajua hawezi niekea sumu juu ungekuwa mbaya, unajua ungekuwa umeachana na mimi kitambo sana.
Si kila mtu anakunywa. Si kila. Aleko mwenyewe sijui Aleko sasa yuko wapi.
Eh? Lakini unaona umenishika mkono, umekuja na mimi mpaka tumefika hapa sasa. Niko na miguu sasa, sina ile ya ng'ombe yenye watu walikuwa wananiita wa ng'ombe. Nilisikia wengine wakaniita wa ng'ombe, wengine wakaniita sijui what. Hai Mungu wangu.
Naona msichana amekuja kukuona hapa. Ukuja hapa. Madam Rose sasa hako sawa kabisa, mlikuwa mnamcheka miguu ya ng'ombe.
Huyu.
Niko na maji.
Mambo mrembo.
Poa, kwaje?
Niko poa.
How are you?
Naona saizi umerudi kawaida sasa.
Nakwambia sasa niko choncho.
Hebu ruka ruka.
I can even learn. Oh.
Can we learn?
You can even do what?
Can we learn?
I can even.
Can we learn? Let's learn. Check, tukimbie kidogo kwenda kule. Let's learn.
No, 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 no.
Let's learn.
No.
Tukimbie kidogo. Eh? Ako sawa sahi. She can run.
Sasa niko chonjo kabisa.
Naona daktari amekuhurumia.
Sasa hii zile miguu za ng'ombe zinakaa hivi. Nilikuwa nikitoa hivi watu wanaenda hivi si. Eh? Pashinda kwa ni mtu ni ng'ombe. Kichwa kwenda juu niko mtu, miguu ni oh hai.
Ng'ombe.
Yenye nimejionea roho haki. Ni Mungu tu ndiye anajua.
Na daktari, sinipigie daktari kwanza. Acha
Ushamaliza hiyo pesa, ushapeana hiyo do.
Nishapeana.
Nishapeana
Nilisema acha niuse vitu recha
Guy.
gari.
recha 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 nipeane vitu za wenyewe.
Huyu akwambie nani amenunua gari.
Nani amebuy gari?
Nimemtafutia customer akabuy gari. Kuna best yangu alikuwa anataka gari.
Huyu ndiye aliniletea mteja.
Na si Mungu ni mwema basi.
Haki. Nakwambia Mungu ni mwema. Hai, nashukuru tu. Na ninasema haki John, Mungu akubariki kabisa.
Sasa sasa una pesa.
Sasa sina pesa lakini niko sawa juu kama niko mzima pesa itakuja tu.
Amen. Mungu atanibariki.
Amen. Yes, niko na imani pesa itajilete.
Sasa utaenda kuombea daktari sasa change ama?
Wacha afanye vitu zake, akiona achange ni sawa. Kama hata change, unajua hii dunia sasa kila mtu ako na njia zake. So it's your choice. Kama utamwabudu mwenye unaabudu, shauri zako, lakini eli mtu akimbilie Yesu. Juu siku ikifika, ukisimama na Yesu utapotea. Lakini ukisimama na mwanadamu utapotea. Na ninawaambia tu msiwahi kimbililia mambo ya watu wa dunia mnategemea. Hapana, simama na Mungu. Mungu anakuja kwa wakati wake. Hata usione ati anaenda polepole. Ile siku atasema ni leo, itakuwa hiyo siku tu.
Itakuwa hiyo siku na huwezi muharakisha.
Amen. Mungu tu anajuanga ile wakati uko in need. Ndiye anakuletea chenye ulikuwa anakuambia ndio hii sasa kaa. Hiyo tu ndio tegemeo, watu wategemee Mungu.
Mr. Mike. Kijana kuja polepole, kijana mbadi ex husband. Yaani hutaki kuja kuona wa ng'ombe. Sasa hii hana ng'ombe sasa hii.
Mama, wewe, mimi si wa ng'ombe saa hii.
Ako fresh. Sasa hii ako sawa.
Ulisikia hata Mike anasema nampiganga mateke.
Mimi nimefurahia sana.
Hata nampiganga.
Akaenda kwa kitanda yake.
Kai mimi pole haki pole.
Mimi ananipiga kwa makia bana.
Pole.
Mzima hiyo kitu.
Ona huyu. Sasa unaambia watu mpaka mahali nilikupiga teke tafadhali.
Anakupiga kwa makia hii.
Si kupenda kwangu. Hata wewe ulikuwa una understand ile hali nilikuwa.
Hebu nishikie hivi na simu.
Yeah.
Saidie nipigie huyu mtu. Endelea kuongea tu. Mike.
Mike,
Sasa
How are you?
umekuwa wapi?
nilikuwa natembea kidogo, hata kuna acha nikate hii simu. Hello?
Ni new catch anakupigia?
Ni sawa?
Naona nikaa unapigiwa na new catch.
Ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Wewe ni kama kuna mtu.
Haina shida.
Sasa
Sasa kila mtu afanye chenye anataka.
si ndio?
Bora uwai.
Ama ni aje? Ukienda uende ruti, niende hii na Mike aende hivi. Kila mtu atafute kivyake kama ni aje. Mimi nashukuru tu juu amenisaidia hii wakati nilikuwa na shida, yenyewe hakuniacha.
Mi nataka
Amenisaidia, amenipikia, akapikia watoto kila kitu.
Hata kama ulikuwa wa ng'ombe.
Haki. Haki Mungu tu akubariki hata wewe Mike. Juu huku niache.
Nimekufanyia kazi nzuri, si ndio?
Kwa ile kazi ulifanya Mungu tu akubariki.
Shida nataka uombe msamaha, kuna mahali ulinipiga gearbox check.
Sasa wewe unafaa kuunderstand ile si kuwa mimi, ile ilikuwa ugonjwa. Na mtu akiwa mgonjwa unajua unafaa kuunderstand, unamuelewa tu na unaacha tu, una assume tu. Juu si kupenda kwangu.
Hiyo ni kusamehe. Sawa, nimekusamehe.
Akipole basi.
Sawa.
Si umpe hug.
Sawa.
Pita hivi umpe hug basi.
Ai, hapana, saa hii unajua kila mtu ako ruti yake. Si ati ni kumkataa. Hapana. Kila mtu ako ruti ama ni aje Rora.
Si unafaa umsamehe tu mrudiane bana. Ukiona nakupikia bado anakupenda.
No, alikuwa anataka hakuna pesa ya kufanya harusi.
Unajua ni good Samaritan. Vile mtu anasaidia mtu.
Hakuna pesa ya kufanya harusi.
Niko na pesa ya kufanya harusi, nimejiandaa sana sasa.
Oh, umejiandaa?
Na
Okay, hiyo tutaongea basi. Niko hapa kushukuru huyu. Nimwambie asante kwa kusimama na mimi. Alianza na mimi na unaona amemaliza na mimi. Hata kama nimepaki bila shilingi, bora amenisaidia, miguu ikaongolewa, nikapewa miguu yangu. Sasa mimi ni mzima, naweza jifanyia kazi, nitafuta hata kibarua hata ya mjei, mkisikia mniite, ninaweza fanya anything bora as long as ni earn money.
Waambie watu unatafuta kibarua.
No.
Yaani kibarua.
Ani kibarua please. Saa hii sasa sitaki kujua, bora ni yani pesa ya kusaidia. Naona sasa nimepaki zero, unaona? Nimepeana hiyo gari, nimeuza kila kitu. Sasa hii niko zero by the way. Sasa nitaanza fresh.
Sasa mimi chenye naweza sema, mimi sina shida na sasa hii nafurahia venye uko. Uko poa, unatembea vizuri, uko huna shida.
Saa hii niko mtu.
Lakini sasa kwangu mambo ina kwangu sasa utakuwa unakuja kwangu ama imeisha hivyo?
Hiyo ni yetu, tutaongea baadaye tukiwa watatu, tukimaliza tutaongea kila mtu tuone ile ruti ataenda.
Si ndio? Acha nipigie daktari kwanza, naona namba yake hapa. Tusikie yeye ana tusikie kama umebakisha deni
Anasema
Ako mteja?
kama Hii ni mteja kweli.
Mimi sina deni na daktari saa hii. Mimi nilimpea zake, tukamalizana na yeye, aendelee na maisha yake. Sitaki kumlazimisha aokoke. Akiona ataokoka shauri zake, lakini unajua bora mimi nilishamuongelesha. Unaona, nimemuongelesha nikamwambia afadhali ufuate hii njia, wachana na hii. So kama amekataa, hiyo ni shauri yake. In case mimi nimejitoa hapo, nimemlipa pesa zake zenye alikuwa ananitesa, ananifanyia hii, anafanya hata sikuli kitu.
Husband wa Lola, kuja.
Shida tu, lakini nashukuru Mungu.
Naona mpaka watu wamekuja kushuhudia.
Nakwambia.
Niaje?
Fiti ni aje?
Huyu ndio
Wamekuja kuona kama bado niko na miguu ya ng'ombe. Mi sahi ni Madam Rose bana.
Nimekuja kuconfirm.
Mi si wa ng'ombe sahi. Mimi ni Madam Rose sasa.
Nilikuona na hiyo miguu.
Yeah.
Sasa unaona ako poa.
Eh, ni ako sawa.
neno moja.
Ha?
Neno moja kwake.
Ah, neno moja ako sawa. Nashukuru Mungu.
Unashukuru Mungu amenirudishia miguu.
Yeah.
Asante.
Eh, wacha nisiinue.
Asante kwa wale wenye walikuwa wananiombea, wenye walikuwa wananisupport na
Nisiwasumbue sana.
Lakini yule uko na shida na yeye?
washukuru. Nani?
Huyu madamu nani? Huyu mzee wake uko na shida na yeye?
Hapana, huyu sina shida na yeye.
Na mzee wake?
Uliona hata nikiwa kwa nini sasa?
Oh, ni sawa.
Sasa sisi sote ni mabeste.
Ni sawa.
In fact tunaweza pika tukule pamoja. Ni vile niko msoto. Ningewanunulia kila mtu kitu hapa. Lakini saa hii niko down kidogo.
Ni sawa.
Sijali.
Imeingia.
Hello.
Namba inaingia.
Hello doctor.
Habari ya jioni.
Nzuri nzuri daktari. Daktari Waleko. Daktari Waleko mkubwa.
Kabisa mwenyewe.
Na ilikuwa nataka watu wajue wewe ni daktari Waleko, si daktari wa Johncena Silver.
Sawa sawa.
Mimi ni mtu wa Mungu.
Hata mi namjua Mungu ndugu yangu
Unamjua Mungu?
kabisa.
Sasa niko na Madam Rose hapa. Miguu hakuna ya ng'ombe.
Hata nimeona na hiyo maneno nilikuwa na karibu nikupigie simu, lakini najua shughuli nazo ni mingi kidogo.
Ulikuwa unaniambiaje?
Shughuli yake nimemalizana na yeye na tumemalizana vizuri kabisa, amelipa kila kitu, sina kinyongo wala nini kabisa kabisa, nimemalizana naye vizuri. Hata mambo ya miguu, hebu unaweza kuimulika kidogo?
Kamera manimulika miguu. Unaona miguu imemulikwa. Iko sawa?
Miguu niko sure iko sawa saa hii. Hebu mwambie acheke kidogo, imerudishwa kabisa.
Anasikia aje saa hii?
Saa hii niko sawa daktari. Sasa uamuzi ni wako, mimi nimeachana na wewe, nimekulipa kila kitu. Sasa wewe ndio utaona utaendelea na biashara yako ama utarudi njia ya Mungu. Sasa wewe utaamua tu. Tumemalizana na wewe.
Uko salama?
Hakuna mahali tutakutana sasa, kila mtu njia yake. Yeah.
Miguu iko sawa?
Sasa mi naenda north, ukienda south. Kila mtu enda miguu saa hii iko sawa.
Lakini usifanyie mwingine tena hivyo.
Mwingine mgani na nimefilisika saa hii niko 0-0. Saa hii hakuna mwenye nitafanyia hivyo.
Ai, haya.
Siwezi fanyia mtu hivyo. Kwanza saa hii vile nimeokoka saa hii sitaki maneno kama hiyo na vitu zenye umenionyesha. Ai, hapana. Eh?
Ulikuwa unatembea aje?
Ah, sikuwa natembea, nilikuwa napepwa. Sasa hiyo ni raha yako unacheka.
Yeah. Sio raha, lakini kila kitu iko na malipo.
Eh.
Hiyo ilikuwa malipo.
Lakini bana wachanga kufanyia watu hivyo wewe. Ha?
Hapana, malipo.
Hiyo mateso yako hiyo iko too much bana.
Kuna malipo opposite na malipo smart.
Oh, sasa yangu ilikuwa opposite hapo.
Malipo si unajua ni hapa hapa tu. Saa hii hakuna ati unalipiwa mbinguni. Malipo siku hizi ni hapa hapa.
Okay. Tumemalizana basi, nishalipia hiyo mateso yote na mimi nimekulipa vitu zako, ni sawa. Asante, bye bye. Tukutane mbinguni. Siku ya mwisho Mungu achague mwenye atapeleka na mwenye atabaki. Uchunge sana usibaki.
Unajua next ni nani?
Next ni nani?
Next ni Joyce, eh?
Acha kulipa.
Naona hajalipa. Mkikutana naye pahali mwambie miguu inakuja iko njiani.
Tafadhali jaribu kuongeleza yeye kwanza ndio umfanyie hiyo mateso. Tafadhali jaribu kuongea na yeye kwanza haki.
Lakini wewe naye uliongea mbaya zaidi dada yangu.
Ah, pole. Imagine hata nilikuwa nimechanganyikiwa lakini sasa niko straight.
Uko sawa kabisa. Tumemalizana vizuri, hata mimi nashukuru.
Ehe.
Na kuishia good luck.
Hata wewe good luck kwa kazi yako, lakini ufikirie hiyo mambo yetu ya kwenda pande ya Mungu ya kubeba Biblia. Na Mungu akusaidie.
Mwambie achange akuwe pastor sasa.
Kabisa kabisa.
Unajua haki ukichange hata tusaidiana hata tukue na kanisa tunaimbia watu. Ni ngumu hiyo.
Mwambie akuwe na
But najua Mungu ataendelea tukukugusa pole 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 mpaka uchange. Na nitakuombea, sitachoka. I'll make sure umechange.
Mbona hukuombea miguu irudi sawa?
Miguu ninajua tu hata ni Mungu alikugusa ukaniachilia. Juu hata sikukupea ile pesa ulikuwa unaniambia sijui 90% sijui 60%.
60, 60.
Unaona hata wewe ulilegeza kamba kidogo.
Nilipea tu 10. Mpaka 10.
Eh?
Ya, niko na roho ya utu pia, naendaga church hata mimi.
Najua hiyo roho ya utu kidogo ni ya Mungu. Uko na ya Mungu hapo kidogo. Hiyo tu ndio nitakasa kamba mpaka Mungu asongeze mpaka ugeuke kabisa ukuwe mtu wa Mungu completely.
Hey, umechangamka leo mbaya sana.
Kwani kuna nini? Mtu akiwa sawa lazima achangamuke.
Ama umekula mkia ya nguruwe leo?
Nakwambia ni Holy Ghost fire imeniingia, Holy Spirit.
Hujai changamka hivyo?
Usikie hata wewe leo hujakasirika juu ya hiyo Roho Mtakatifu wa Mungu. Huyo tu ndiye anaongea.
Kabisa kabisa.
Aki, nimeshukuru basi.
So ukipata mtu wewe leta, usiogope ati ataekewa miguu ya ng'ombe, bora afuate masharti.
Hapana, mimi nikipata mtu ni kwa kanisa, tusubiri Mungu. Hata wewe siwezi leta mtu hapa. Wewe siwezi leta mtu hapa.
Ai, hey, hey.
Hapa.
Unasema wewe unaenda east, mimi naenda north.
Unaenda east nikienda west ama north nikienda south, hatutakutana.
Hata tukikutana kwa barabara wewe nisalamia.
Bwana asifiwe. Utaitika aje? Utaitika aje? Sema. Juu sasa Eh?
Amen, amen. Amen. Oh.
Aya, basi hiyo siku tutakutana, najua utabadilika basi.
Amesema amen. Daktari amesema amen.
Atabadilika hiyo.
Daktari.
Ulikuwa unataka niseme aishindwe?
Amen. Hiyo tu. Na ukisema amen, najua hiyo siku nitakuombea na utaamuka hapo mahali utakuwa uendelee na mambo ya Mungu sasa.
Ama nikufanyie testing
Testing gani?
ya miguu.
Ah, saa hii usijaribu.
Hapa.
Sasa utaniuliza nini na shaa kulipa deni, wewe utakuwa sasa unanichokosa. Na unajua maybe hata mimi nilikuwa na makosa, ndio maana Mungu alikuwa ana nini kidogo. Sasa saa hii sina makosa. Ukijaribu kutesti tapiwa na dhitima hapo.
Haya.
Haya.
Lakini uniletee watu tafadhali.
Hapo siwezi kadanganya wewe. Mimi watu ninawapeleka kwa church.
Kwa sawa. Unataka client.
Sasa hapo
Unataka client.
Sasa
Eh?
nataka watu wapate miguu bwana, wajionee. Najua walikuwa wanamchekelea sana. Nataka nipate tena watu wawili wawekewe miguu.
oh, hiyo ndio raha yako.
Sio furaha, lakini wale
Nakwambia nitaanza fasting mpaka Mungu akause watu kukuja hapa kwako. Wacha tu nisiongee vibaya unigeukie. Wacha tu.
Hii.
Eh?
Haki leo umechangamuka mbaya sana.
Niko mzima ndio maana.
Unajua ungechangamuka hivyo siku tatu kama bado uko na hiyo miguu ingebadilika ikuwe sawa.
Oh.
Hukujua hiyo siri mapema.
Oh.
Hiyo ndio siri.
Nilidelay kidogo.
Ulidelay kidogo. Ungechekanga hivyo hata ukiwa na hiyo miguu ya ng'ombe ingepona.
Sasa ningecheka aje bana na miguu? Ha?
Oh. Iko tu sawa.
Ningekuwa na raha gani sasa niko ng'ombe nusu mtu nusu.
Tulikuwa na mali, gari nini.
Mali gani yenye ulifunga ukafunga gari ukafunga kila kitu we?
Oh. Ukiwa na mali ilikuwa ni kila kitu. Sasa miguu ingekuzuia kufurahia.
Eh. Sasa nitaruka aje nikifurahia, nitaruka aje kama ng'ombe ama kama ndama?
Hata kama ni gari ungeendesha namna gani na miguu ya ng'ombe?
Nakwambia si ndio maana hiyo sasa niliona hakuna haja, wacha niuze nikulipe hizo mambo zako, mimi nibaki hivyo. Na ninashukuru tu tumemalizana na wewe.
Wewe utakuwa mteja tena.
Mteja wa kazi gani? Sasa mimi ni mteja wa Mungu bana.
Ukiwa na shida ingine ulete.
Shida sasa naipeleka mbinguni direct.
Mwambie mwachane kabisa.
Ah. Na uchunge, usinifuate juu ukianza kuchunga saa hii Mungu ako na malaika, ametuma malaika kwangu, utakausa watu watakauka huko kwako. So usinifuatilie, si nimekwambia kila mtu aende njia yake.
Unajua pato niko na nguvu ya kufanya chochote, so usijaribu kuongea mbaya.
Mimi sijaongea mbaya, lakini ukiniambia nilete wateja mimi sitawaleta hapo. Wateja nawapeleka kwa kanisa. Ndio maana hata wewe nasema nitaendelea kukuombea mpaka Mungu akuguse siku moja uhubirie watu.
Kabisa kabisa kabisa. Sasa naona nikikuwekea miguu tena ama nikuwekea mguu moja ya ng'ombe
Sai utapenya wewe, usijidanganye, wacha nikwambie ukweli.
ama nikuwekea masikio basi, masikio ya ng'ombe.
Jaribu kuniweka kichwa ya ng'ombe tuone basi.
Oh, atakuwekea masikio peke yake kwanza. Warm up.
Mwambie una joke, mwambie uko jokes. Huyu ako jokes usimwekee bana. Ako jokes.
Ni matani tu.
Hawezi niwekea sasa, niko na deni yake ananiwekea.
Hakana deni, ako jokes tu. Utamzoea.
Unataka uamke ukiwa na masikio ya ng'ombe?
Eh.
Kesho.
Eh.
Yeah?
Mkubwa Johncena.
Eh.
Namna gani? Sema sasa, umesikia furaha yake?
Kabisa na enjoy. Ako jokes huyu, masikia hayuko serious. Si uko jokes?
Nimemjua kabisa.
Si uko jokes? Amekujua uko jokes.
Sasa atanitafuta nini na nimemlipa hata yeye ako jokes. Anaweza tu niambie nimpelekee wateja sasa na nimemwambia mimi naenda ruti ya Mungu.
Ulikuwa jokes.
Jokes hiyo.
Oh.
Sasa.
Lakini tumemalizana vizuri. Nimeshukuru, lakini mnafanya kazi mzuri.
Eh.
Endeleeni hivyo hivyo.
Kuna mtu hapa yule uliwekea nyasi akakula nyasi. Siongee na yeye.
Habari yako daktari?
Bali mtu yangu.
Mi uko fiti?
Ulifili namna gani siku ile?
Siku ile ulinitesa sana lakini sasa
Mambo iko sawa.
hata mimi naweza kuambia kila mtu aende njia yake. Sasa wewe nenda south na mimi niende north sasa.
Tunamaliza.
Lakini unajua umesoma lesson pale.
Malizia tutamaliza.
Nilisoma lesson lakini sasa mimi nakuambia ubadilike bana. Venye ulinifanyia sipo, ubadilike ukuwe pastor.
Lakini umeamini malipo ni hapa hapa tu, hakuna ati mbinguni ama wapi. Malipo siku hizi ni hapa hapa tu.
Ni hapa duniani.
Sawa, ukifanya mazuri atakufuata, ukifanya mabaya utalipia
Ni sawa.
kabisa.
Ah, pamoja.
Aleka kwa wapi mkuu?
Aleka ako njiani anakuja.
Sawa.
Asante sana, mkuwe na jioni njema, nimeshukuru sana.
Sawa sawa. Kuna Tony hapa, salimia kijana ni bro yake mwenye alikula nyasi, bro yake.
Poa poa. Ulikuwa unatuma kunguni.
Haya, habari ndugu zangu,
Mzuri sana.
Uko chonjo,
Niko fiti.
ulisikiaje?
Acha tuwe. Oh, koka bana, ufanyie watu poa. Although unasaidia lakini.
Hapana, unajua kila mtu yani uheshimu tu kazi ya mtu yani, ile inakuanga testing, lakini nikisema hata kuna ile mambo mbaya kabisa yenye naweza fanya, lakini miguu ya ng'ombe hata hiyo ni testing na kunguni.
Oh.
Sawa.
Kuna
Kuna mwingine tukimalizia Lola. Lola 254.
Daktari,
Namna gani?
salama sana vipi?
Nimeshukuru kusikia sauti yako leo.
Ingawa uliniachia maalama za kukuliwa na kunguni, lakini ni sawa tu juu yaliisha. Wacha tugange ajayo, au sio?
Au sio?
Lakini sasa ningependa sana uokoke. Unajua mimi niliokoka nikaachana na zile powers nilikuwa nazo.
Unajua sasa hii ni kazi yangu. Sunday huwa naenda church, niko na church yangu mahali inajiita Full Cherkan. Hata ukigoogle mahali utaipata.
Inaitwaje? Inaitwaje?
Inaitwa Full Cherkan Fellowship. Google tu utaipata.
Ni kuguru. Sawa daktari.
Full Cherkan.
Haja tukuguru kuguru sahi. Vuru hiyo jina Vuru
Full Cherkan.
Full jerrycan.
Furu Jerican.
Full jerrycan.
Angelican
Yeah, full jerrycan.
Full jerrycan.
Church. Sawa. Thank you. Thank you, thank you doctor.
Nawakaribisha huko pia.
Yeah.
Eh,
Full jerrycan.
Hiyo ni ile wanaendanga na nyuma.
Wanaenda akibeba vibuyu.
Ukiwa naendanga na uteo.
sasa ne watu wangu, at least umeona tumefanya kitu kidogo at least ya kuchangamsha Madam Rose. Atuambie ametuonyesha experience venye alikuwa anaumia. Yeye pia alikuwa anaumwa na kunguni. Kunguni nyasi. Lakini sasa waliomba msamaha wakarudisha vitu. Kama wewe ni mgeni hapo hujui ilianzia wapi, huyu ndiye alikuwa bwana ya huyu akiwa Qatar. Na huyu alikuwa side chick wa huyu kijana mbadi, alikuwa na mpango wa kanda.
Kwa mpango kando. Chakula mzee kuweka kando.
Lakini sasa wakaachana. After huyu kuiba pesa ya huyu. Aliiba tu akaikuwa kila kitu majina yake, lakini walifinywa wakarudisha. Kwa hivyo tunashukuru sana Madam Rose kile kidogo amebaki nacho kiko sawa, si ndio? Najua pesa ya nani haijaisha, pesa yenye aliuza nini haijaisha.
Imeisha. Sasa ni uhai tu niko nayo.
Uko sure?
Yeah, ni uhai tu niko nayo.
Ndio.
Tembea hivi mfuko imetoboka, haina kitu.
Na miguu strong.
Nikigonga nyanya ya mtu hata sijui nitalipa nani, lakini nashukuru niko uhai. Yeah. Sasa niko sawa. Hata kama pesa sio kitu, itakuja tu.
Ndio.
Juu iko hapa duniani itakuja as long as niko alive.
Tutafuta ingine.
Na niko mzima, niko na kila kitu nitatafuta.
Tangana nitafute ticket. Nitakuja ning'ang'ane nitafute ticket ile nikatafutia ukaenda Qatar, ufanye pesa tena ukuje.
Aha. Sivyo unanipangia.
Tuanze mambo.
Wewe
Niko na
Arudi
nimekushika.
connection.
Qatar tena mara moja.
Nimetafuta connection ya Qatar tena.
Uko ready kurudi?
Uko na mpango gani? Hey, hapo sijui. Nitafikiria.
Kwa hivyo watu, huyu saa hii ako na mtu anaitwa Binai, wako na family YouTube channel inaitwa Binai Family. Enda muweze kucheck, you subscribe Binai Family, you subscribe. Alafu ako na Lola 254 pia muende msubscribe. Madam Rose ako na YouTube, Madam Rose Kamakori.
Yes, Madam Rose Makori, msubscribe hapo.
Waambie kitu.
Umeona vile nimepaki hivyo tu. So ni support tafadhali.
Huyu ni Tony Tebazu anafanyanga Gold Digger pranks.
Jabazu. Right.
Gold Digger, si ukuje ni uwaye gari yangu nikupe?
Nakuja tutaongea.
Unakuja na ngapi?
Tutaongea.
Eh?
Nifanye show moja na gari yako.
Nipe maji yangu bwana.
Mbona umebeba gari kali sana?
Au sio? Yangu.
Hapa ni Mike Smarter TV.
Mike Smarter.
Mike Star au unajiita Mike Star aje? Umechanganyikiwa bro.
Niko na furaha mingi venye sasa nikiangalia miguu naona miguu iko mzima bana.
Kwa hivyo Mike pia anafanyanga pranks. Mike Smarter TV subscribe, Tony Tebazu subscribe, Lola 254 subscribe, Binai Family subscribe, Madam Rose Na mimi
Makori subscribe hapo.
Nyuma ya kamera.
sasa nimebaki kabla tuende nyuma ya kamera. The Silver Family. The Silver Family pia muende mcheck The Silver, muone mama. Nakuanga na mama. Siko single mti yangu. Si zile hizi tulikuwa tunasemanga tuko sahi siko single. Si msaji, muende muone The Silver Family. The Silver tu naona. Na like 254. Oh. Lamunike kijana mbadi, subscribe kwa Lamunike TV. Kijana mwenye anatingika kama mlevi nyuma ya kamera. Mu subscribe.